Yule bwana ana jina kama mimi Chacha, mnamkumbuka? Na nilitangaza kipindi kile nikasema atakaye mkamata huyo mtu au akaionyesha serikali au polisi kwamba yule Chacha aliyenyonga watoto wawili wa mke wake akawafukia ndani yupo mahala fulani, nilisema nitatoa milioni 10. Sasa naongeza, yeyote yule atakayejua yule mtu yupo wapi, mimi nitampatia milioni 20 kutoka mfukoni mwangu. Si mnamkumbuka yule jamaa? Alikuwa anaishi kitongoji kile na watoto wale tuliozika pale pale, na mnamfahamu, alikuwa gaidi kweli kweli. Mheshimiwa Waziri, yule bwana alikuwa anamlaza mke wake chini ya mti kama pale, yeye analala ndani miezi 6. Siku hiyo wakagombana, mvua imenyesha, mama anakimbilia ndani, wakagombana. Mama yule walivyogombana akaona amezidiwa, akakimbia kwenda kwa mwenyekiti wa kitongoji kujisalimisha. Yule bwana akamkimbiza, alipofika kule ameingia kwa mwenyekiti wa kitongoji akarudi. Alivyorudi watoto wake wawili ambayo hajazaa naye, mmoja ana miaka 6, mwingine ana miaka 4. Akawashika usiku wa manane, akawanyonga wote. Akachimba shimo ndani ya nyumba hiyo, akawafukia kichwa chini, miguu juu. Hivi huyo mtu tunahitaji kutafuta namna ya kumtafuta kwa namna yoyote ile itakayowezekana na kwa utaratibu utakaowezekana kwa kipindi hicho tumkamate.
Ana mambo mengi. Leo ananiambia hapa anamtafuta mtu aliyeua watoto wawili kwa story aliyoisema hapa. Msipompa ushirikiano nyinyi, yeye hatampata. Nyinyi mnamjua aliko. Kuna watu hapa hatutaki kuwajua ni kina nani, lakini nyinyi wenye taarifa nendeni mkamwambie.